Na kupitia mambo mengi ambayo yamekuwa yakizungumzwa baada ya Fiston Mayele kufunguka mambo mazito na kusema kwamba kuna vitu atavifunguka kuhusiana na kitu ambacho alikizungumza siku ya juzi ya kwamba anatumiwa majini. Leo nimeona nikutane na kaka wa Feitoto Lauzinho nizungumze naye kwa sababu ndugu yake naye alikuwa mmoja kati ya wachezaji ambao walipita katika viunga vya Young Africans. Bwana Lauzinho, mambo vipi bro?
Bana safi, nashukuru alhamdulillah, sijui wewe.
Poa kama kawaida.
Kama kawa alhamdulillah, bikhairi wa afya, tunashukuru Mungu, mambo yanaenda, siku zinaenda na harakati zinaenda.
Wanakwambia kwamba mjini kumekuwa kwa moto baada ya Fiston Mayele kuonyesha kwamba kuna kitu ambacho anacho na Watanzania au kama sio mashabiki wa Yanga ama viongozi wa Yanga ambavyo wanafanyiwa baada ya juzi kuthibitisha hivyo katika akaunti yake ya Instagram. Kwanza tuanzie hapa, wewe ni moja kati ya watu ambao ndugu yako pia alipita Young Africans, Feitoto. Kuna vitu ambavyo ulikuwa ukiambiwa na ndugu yako, lakini na hiki ambacho tunakisikia leo kwa Fiston Mayele, hembu tuweke sawa hapa Yanga na Mayele, lakini pia na Feitoto tunajua pia kwamba ni rafiki mkubwa wa Fiston Mayele.
Ukiangalia wale watu wote ni kwamba wakala wao ni mmoja, anafahamika bidada yule. Na kipindi cha nyuma previous nilikuwa nikiongea kuhusu swala la Feitoto na mambo yanayotokea pale timu ambayo leo toka. Lakini watu walikuwa wanielewi na watu walikuwa wananiona kama namshawishi kijana ili aame kule aje Azam, lakini nadhani leo wamethibitisha mambo yenyewe ambao watu wengine, mashabiki wengine na timu nyingine wamethibitisha mambo ambayo yanayofanywa behind the scene, kwa sababu kijana wetu amepitia mambo mengi, kwa sababu si wenyewe watu wa dua, si wenyewe ni watu ambao hivyo vitu wanavyovituma tunavielewa vizuri, tunaishi navyo yani. Kama wewe unatuma jini, sisi tunaishi naye, tunamgeuza, tunamwamrisha kula na anarudi huko huko alipotoka. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine naweza nikasema kwamba Fiston Mayele wamemkosea, kwa sababu hivyo vitu wanavyofanya ni ushamba. Kwanza huwezi kumfanya vitu kama vile mchezaji ambaye alileta mafanikio katika timu yenu. Leo hii mnajitamba kwa ubabe kwamba mmechukua misimu miwili mfululizo, mnataka mkuchukua watatu kwa ajili King Fiston Mayele ndo alifanya kazi yote mpaka leo Yanga inakuwa inasikika duniani katika duniani au Afrika hapa. Umeona, kawapa magoli mingi, kawafikisha mpaka fainali ya CAF Confederation Cup, lakini leo hii kisa tu ameondoka Yanga, mnaanza kuja kumtumia majini makata hayo, majini subiani. Mambo hayo yote ni ushamba, mambo hayo aache. Hayo ni mambo ambayo hayastahiki katika mipira. Mtu amekuja kutafuta maisha, ameenda sehemu nyingine, ameenda kutafuta maisha. Leo end of the day, kisa ameondoka timu yenu, mnaanza kumdhihaki, mnaanza kumtemea nini. Lazima yeye aone uchungu, aongee kitu kama hicho. Na ukiangalia hapa katika ligi yetu tuna wazawa wingi, wa RDG wapo wingi. Ukiangalia Simba kuna Inonga Baka, kuna wachezaji kutoka Afrika Magharibi wingi, wakina Sadio Kanouté, wakina Babacar Sarr. Na ukiangalia Yanga Afrika pia kuna wakina Lomalisa Mutambala, umeona, kuna kina Max pia Nzengeli, wale pia ni Wakongo. Leo hii wakiona hiyo situation inayoendelea, wakina Pacome Zouzoua, leo hii wakiona situation inayoendelea, umeona, alafu waki compared na mwenzao ametoka na amefanyiwa kitu ambacho sicho, wao pia wataingia mashaka. Je, hii timu ina tabia hiyo kwamba mchezaji akitoka watu wanafanyiana hivyo?
Lauzinho, kwa hiyo unataka useme kwamba kila ambacho alikifanya Mayele, wapo ambao wanakuambia kwamba Mayele ni mtu ambaye anapenda kutrendi sana, anapenda sana mitandao ya kijamii. Kwa hiyo unachokiongea unataka kusema kwamba kina uhalisia kwamba hivyo vitu vinafanyika kweli.
Hivyo vitu vinafanyika, mtu hawezi tu kutoka from nowhere. Mbona kipindi uko kwenye ile timu yake ya kuweza kufanya vitu kama hivyo? Mbona kipindi ameenda Pyramid ya kuweza kufanya kitu kama hivyo? Baada tena kutokea ile sekeseke akasema vitu kama hivyo. Hawezi tu kutaka kutrendisha kitu hali ya kuwa vile vitu hali anaiona hali halisi. Na ukiangalia Kongo si wanyonge kwa mambo hayo, mitishamba kwa vizuri nao, ndio maana akajua vitu vyote anavyofanyiwa, ushanifahamu, anavyofanyiwa, ndio maana akaipointi moja kwa moja. Hawezi tu, kwa nini asingeipointi timu wa Simba? Lakini amesema kwamba hivi na hivi ninavyofanyiwa si vizuri, wanatumia vitu vya ajabu ambavyo havistahiki ili wewe kiwango kake kishuke, au wanataka kwamba kiwango kishuke ili mradi baadaye arudi huko kwenye timu yao. Kwa hiyo wanachokifanya mimi kwangu mimi naona ni kitu cha ushamba kabisa.
Mwanzoni ulisema kwamba mlitumiwa na nyinyi, lakini kwa sababu nyinyi mnayafuga hayo majini yakashindwa. Kwa upande wenu mlitumiwa kwa aina gani?
Sisi tunajua walichotutuma, tusiwezi nikasema tu kwamba alituma kwa aina gani au nini, lakini unapomleta sisi tunampokea, alafu tunamrudisha au tunamkaribisha, tunamuongeza tu katika chumba. Kwa hiyo sasa wao waliomleta, kwa sababu kijana wangu ni mtu wa dua sana, sisi tulimpokea na tukamkaribisha, tukawaweka tu bwana vikao, ungana na wenzako hapo tufanye kazi. Umeona leo kijana unamuona anang'aa kule, lakini wao sasa yule hakuweza kuvumilia, akabidi aweke wazi.
Unataka useme kwamba hivyo vitu vilianzia kwa Feitoto. Feitoto kipindi anatoka, unataka useme naye alifanyiwa hivyo vitu.
Actually alikuwa na mengi ya kuongea, alikuwa na mengi ya kusimulia. Ndio maana hata siku zile katika ile interview yake aliongelea mengi. Leo end of the day nadhani watu waliamini na wakaona. Kwa hiyo hiyo tusiongelee tu sana, lakini vitu vingi nadhani leo Fiston Mayele amevidhihirisha. Kwa hiyo hapo nataka upige mstari tu underline, ujue kabisa kwamba kilichomtokea yule, ujue kwamba mwingine aliondoka na kashfa. Bora yeye aliondoka vizuri, huyu aliondoka na kashfa je? Kama yeye aliondoka vizuri amefanya vile, huyu aliondoka na kashfa afanyweje?
Niliona Mrisho Khalfan Ngassa, mchezaji wa zamani wa Dar es Salaam Young Africans, kwa upande wake anaonekana kama kumzodoa Mayele kwamba wewe uliondoka vizuri ndani ya Yanga, lakini pia akamfananisha na Feitoto. Feitoto naye afanywe nini au amefanywa nini na Yanga? Yaani kama mtu ambaye anamtupia dongo Mayele kwamba wewe umeondoka vizuri, Yanga wakutumie majini na wewe umeondoka vizuri na umefanya mambo makubwa ndani ya Yanga. Feitoto naye ambaye ameondoka sio vizuri angefanywa nini? Kwani Feitoto hajafanywa kitu eh?
Wale ni huyu anayosema ni mnazi na ni mwanachama, ni maoni yake.
Kwa hiyo unataka useme kwamba Feitoto kuna kitu kafanyiwa, kama ni maoni yake.
Actually ndio maana yeye alimtaja mtu kwamba mimi nikishatoka fulani naweza nikarudi na nini. Kwa hiyo yeye mwenyewe anajua kilichomkuta. Kuna vitu vingine si lazima tuanze kuvitoa kupublish na nini, lakini wajue tu sababu ipo ile mtoa na vitu vipo ulivyofanyaje. Ndio maana leo hii ameenda timu nyingine anafanya mambo mazuri, alhamdulillah, Mungu anamjalia, anapiga assist nzuri, anapiga magoli mazuri, mambo yanaenda. Walisema kwamba hatocheza, sijui atapotea, lakini mkubwa ni Mungu tu. Wewe unachotaka kufanya jambo baya na yeye tunamuomba Mungu. Mungu huyo huyo anayetoa jambo baya, Mungu huyo anapokea jambo mazuri na kuyarekebisha yale mabaya. Kwa hiyo kuna unamuomba Mungu kwa mabaya na sisi tunamuomba Mungu kwa mazuri, yote anayapokea alafu anayapa mezani uzito tofauti. Hilo ndio leo kuwepo.
Wapo wanakuambia kwamba haya mambo kwenye timu kubwa za Tanzania, Simba na Yanga, ni mambo ya kawaida, kwamba ukiondoka hata kama kwa uzuri lazima ufanyiwe jambo, ili mradi unapoenda usifanye vizuri,
Actually walijisifu kwa wachezaji baadhi, wakasema Frank Domayo muone yule, sijui nani muone yule, wamefika wapi, sijui Tegete muone yule amefika wapi. Lakini kwa wengine nahisi kwa Feisal anaona kisiki cha mpingo, mambo hayo yakutokea, nadhani ana bado anang'aa. Kwa hiyo naweza tu nikasema kwamba
au majini hayavuki maji.
Kwenye maji ndo anapoishi. Sasa atavukaje sasa? Weka majini aishi kwenye maji, huko kwingine atavukaje? Si kwamba akifika kwenye maji enda kwenye falme zake, huko kisiwani ataenda afate nini? Na sisi tuko visiwani kule. Kwa hiyo ndo hivyo tunaishi nao kule. Kwa hiyo wapo tu tunatembea nao, tunakutana nao. Kwa hiyo hivyo ni vitu vya kawaida she.
Feitoto, Mayele amesema kwamba atawataja kwa majina, haogopi mtu. Mpaka sasa hivi watu wanasubiria Mayele afunguke, atawataja. Unadhani Mayele akiwataja italeta shida gani?
Haitoleta shida, ataonyesha, atadhihirisha. Kwa sababu ule si Mkongo, atadhihirisha, ataonyesha kwamba fulani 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 hivi na hivi. Pale ndo Watanzania watakuja kujua. Kwa hiyo yeye be free tu, ataje wala siogope. Na akiona clip hii, wewe usione aibu tu. Wewe taja, shusha vyombo ujue, utoa dukuduku lako mzee. Usijibane bana.
Anasema ni viongozi wakubwa ndani ya club wanamtumia majini.
Viongozi kwani atakuja mchezaji mwenzako kutumia majini pasi na sababu, akati nyote mko kwenye nini, kwenye kazi. Wale ambao waliomleta pale ndio watafanya vitu kama hivyo. Ushanifahamu? Kwa hiyo yeye atafanywa vitu kama hivi kwa wale ambao walimleta. Kwa hiyo yeye ndio maana anajua akasema atafanyaje, atawataja. Kwa hiyo bimaana kwamba yeye ikifika muda atawataja na ataweka dhahiri kama vile alivyosema kwamba anatupiwa majini, na pia ataweka dhahiri kwamba mimi ninafanywa kitu nini cha ajabu.
Kuna watu wanakuambia Mayele anashusha brandi.
Ya nani?
Baada ya kusema maneno hayo anashusha brandi yake, kwamba wananchi walikuwa wanampenda, kwa hiyo wananchi amewavunja moyo wananchi ambao walikuwa wanampenda, kwa hiyo sasa hivi watakuwa maadui zake.
Kwani yeye alivyotoka huko Maniema huko kuna watu walikuwa wampendi? Sikaja hiyo timu yao ikawa anacheza akawaacha kule kaja huko. Kenda huko Pyramids na atapendwa, kuna Arabu. Yeye akifanya vizuri haina haja kuwapenda.
Wanakuambia ustaka upata kwa wananchi.
Binadamu wote sio wote watakao kupenda, si lazima.
Ikaja Kaja kwenye ligi ya Bongo akati anakuja kuwa na followers 5,000, kaondoka na followers laki ngapi huko, wengi kwa wanakuambia ustaa wote kaupatia Tanzania.
Hivyo ni kawaida. Wewe nyinyi mkimunfollow si tutamfollow. Wapo ambao watamfuatilia watafollow, na hata huko walipoenda huko kwa Arabu watamfollow, akaenda timu nyingine atamfollow, ataongezeka tu. Kwani hata huko alipokuwa Maniema silikuwa na 0 0 nini? 0K mpaka akaenda akapanda kuja hiyo 5,000. 5,000 walipataje? Si ni watu? Na nyinyi mkampandisha pia, si ni watu? Kwa hiyo ana uwezo pia kwenda kwingine akapata watu akaweza akapata nini? Akapata hiyo followers. Alafu followers haimfanyi mtu kwamba akafa sijui eti una followers ndio ufanyaje.
Bwana,
Hicho ni kitu kawaida. Kazi ya miguu ndio itakufanya wewe ule ufanyaje, ulishe familia yako. Followers hawakulishi familia yako bro. Yeah.
nini lako la mwisho Zinho?
Lengo langu la mwisho tu, acheni wizard, watu tu wacheze mpira, acheni kuroga watoto wa watu. Watu tu wafanye nini mambo yao. Mnaroga watoto wa watu inakuwaje bana?
Bwana Zinho, shukrani.
Asante sana.